Kenye kimenileta hapa ni one of my own brother wangu Cornel Itengu. Alikuwa anaishi kwa hii ghorofa yenye imecollapse first floor. So kwa hizi habari zenye napata latest zinasemekana first floor bado wamefika site moja, lakini bado wanaendelea na ingine. So we are hoping wale wametoa usiku. Kuna kijana wangu mmoja upande ya mochari anasema kwa zile miili zimefika huko hayumo kwa hao, but tuko na hope pato ako hapa, na akipatikana tunasema kwa Mola ni sawa, because imetendeka, tutafanya nini? Na mwenye amekufa anaitwa Cornel Itengu Matioli, is our last born in the family. Well, kuna wale wanaishi pande hii na wanajua anaishi katika hiyo ghorofa. So kutoka ile siku ghorofa ilianguka ilikuwa Saturday night, eh? Not Saturday, Friday night. Na mtu alicommunicate na yeye wa mwisho alisema okay, waliongea na yeye mwendo wa saa 2:30, na wakati hii kitu ilifanyika, hiyo simu yake ilienda off hata paka wa saa hii. So kama ni mtu angekuwa ako mahali kwa hizi masiku zote, hata kama ulikuwa umeenda wapi, si ungekuwa umejitokeza useme, ai bwana, mimi nilikuwa nimeenda wa Kariobangi ama nilikuwa nimeenda Kayole kwa mtu fulani, mimi ndio huyu. Juu hata yeye angekuja kuona huku yeye ni mkazi wa pande, angekuja kuona ai, kitendo yenye imefanyika Huruma, waje naenda kuangalia, lakini hata simu yake ni mteja, so we are mourning. Okay, amepeleka ndoto kwa sister yangu nyumbani, akasema hey, kukufa amekufa na amefura zaidi. So tukitaka tumutambue, either tuangalie mapua na miguu. Hivyo ndio amesema.